Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mkutano wetu kuelekea michezo ya kesho, mchezo wa mshindi wa tatu na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii 2024. Na kwa sasa tunaanza na mshindi wa tatu kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutoka pale Tanga. Na sasa tunao kutoka upande wa Coastal Union, tunaye kocha David Ouma, lakini pia vile vile tunaye mchezaji kutoka Coastal Union, Ramadhani Mwenda, ambao tutakuwa nao hapa, watatueleza kwa namna gani ambavyo wanakwenda kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho. Coach David Ouma, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kukusikiliza. Unaingia namna gani kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na kwanza tuliweza kusafiri vizuri kutoka Zanzibar mpaka tukafika hapa Dar es Salaam kwa kusudi ya third place playoff sisi against Simba. Of course, mnajua tumecheza mechi letu na Azam pale, na two things ningependa kuiongelea very quick as na face Simba kesho. La kwanza tulikuwa katika ile inasema pre-season. Ukiangalia katika pre-season, of course tulicheza mechi 7, hatuku concede bao hata moja kwa hizo mechi ambayo tulicheza. Lakini tulianza competition week ambayo mechi letu ilikuwa na Azam pale. Of course, na think characteristics yetu kama team hiyo tumeshaingia competition week, tulikuwa na ushindani, tunajua nini ambayo tulifanya vizuri, nini ambayo tukufanya vizuri ahead of the game. So kwa football naweza kasema ni choices. Ungeangalia choice ambazo tulifanya kwa game ya Azam, tuko na wachezaji wapya ambao tumewaleta katika team, na vile vile kama kocha nili make strong bold choice. Of course nileka wachezaji wa 6 wapya na kuintegrate na wale watano ambao nilikuwa nao last season. Of course wame learn so quick in terms of what we need to do. So kesho tuna face Simba in a different organization.
Maswali kwa kocha David Ouma? Yes. Tafadhali kwa yeyote ambaye anataka kuuliza swali naomba aje upande huku.
Nashukuru na hongera pia kwa kufikia hatua hii, ingawa si nafikiri si lengo. Kuelekea mchezo wa mshindi wa tatu kwa kocha David Ouma, kwanza kikosi cha Coastal Union kimekaa vipi kwa upande wa afya za wachezaji, lakini pia tungetaka kujua kama mnafikiri mko tayari kushinda dhidi ya Simba ambao mmekwisha kujeruhiwa na nyinyi mmepata ya kushindwa pia kwa margin kubwa ya magoli dhidi ya Azam FC.
Of course, mechi letu in terms of ukijaribu kuangalia ndio tuli concede yale mabao. Ukiangalia characteristics za timu zangu ni difficult sana kuweza kupata bao against my teams. So I think maybe tunasema tunaangalia jinsi ambavyo tuli concede. However, tunasema hivi kama Waswahili tugange yajayo. Na think Azam walikuwa sisi na think tulikuwa sloppy. Ukiangalia zile bao ambazo tuliconcede pale tulikuwa sloppy kwa sababu ya hatukuwa na ile team cohesion na tumeingia katika competition week. Najaribu kusema haya vizuri sana. So of course wachezaji wangu wana learn katika ile game ambayo tulicheza. Vitu mbili tu ndo zilikuwa zilituletea issue katika hilo mechi. Number one, nafikiria aggression ya Azam kwa sababu ni timu bado walichange wachezaji wachache sana. So aggression yao wachezaji wangu wangeweza kustahimili zile one against one katika mechi. So duel zote Azam waliyashinda pale katika ile mechi. So hiyo tu ndio kulikuwa na tofauti kidogo. Ya ilitunyima hiyo confidence. Alafu number 2, ukiangalia sisi kama team langu especially after kusawazisha, nafikiria tuliona a glimpse of team ambayo nataka yani team ambayo tuna, vile tungependa kucheza mchezo wetu, kwa sababu after equalizing tuliweza kuingia kwa strategy zetu na tactical plan ambayo tulikuwa tumeweka kwa hiyo siku. So I think my players wangu wame learn from this. Nafikiria wachezaji wangu vile jinsi ambavyo walikuja katika ile mechi walirudi kama ni wasafi. Wote uniforms zilikuwa safi, however, so tume learn so quick. Hiyo ndio kwanza najaribu kusema. So usajili wangu kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu niko na wachezaji wazuri. Ila lazima tujue kuwa kuna tofauti wakati sasa hivi ukicheza katika top 4, kwa sababu katika ligi yetu kuna tofauti wakati unacheza namba 1 mpaka namba 4, namba 4 mpaka namba 8, namba 8 mpaka namba 12, namba 12 mpaka namba 16. Sasa hivi Coastal Union haiko tena katika namba 12, 16, iko katika top 4. So mimi kama kocha najua potential ya wachezaji wangu, wako na uwezo.
Ile mechi ya Azam naweza kusema ilikuwa ni a sloppy game for us. Hatukupeana ushindani ambao unafaa, lakini sisi tunasema kama Coastal Union, kama wagosi wa kaya, tugange yajayo. Na kuganga yajayo ndo nataka kuyazungumzia sasa hivi. Namba moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu tunaweza cheza ngao la jamii. Ndio kwa maana nafurahia sana hii competition kwa sababu inatupea sisi makocha fursa ya kuona timu langu linakuwa vipi nikielekea shirikisho. Naweza kuhakikishia kuwa timu ambalo lilicheza mechi na Azam itakuwa timu tofauti sana kwa mechi ya kesho. Third, Simba of course nimeona wakicheza mechi yao na Yanga na think uliona ubora wa wachezaji wao jinsi ambavyo walivyo. Of course pia wako na condition kama yangu, kwa sababu mimi niko na squad mpya. Ukiangalia tunasema kwa lugha ya Kimombo, nikiweka wachezaji wa sita wapya katika starting lineup, tunasema 65% ya timu ni mpya. So team cohesion itakuja wakicheza competitive match. Tumecheza mechi moja competitive against Azam, tumeona yale yote ambayo yamekuwa pale. Kesho tuna face Simba. Of course Simba pia wako na the same condition, wako na 65% ya wachezaji ya team mpya. So sisi both of us bado hatuna ile team cohesion. So reality ni sometimes individual brilliance itasaidia kesho. However, najua na face Simba ambayo wanacheza na intensity ya juu zaidi. So kwa sasa hivi sisi kama Coastal Union tunataka tukuwe na ushindani ambao unaeleweka, na pia ukitaka kutujua vizuri tazama goli letu la pili. Ndio tusisahau, ndio niliconcede. Mimi nakubalingi haraka sana. Tuliconcede yale mabao ambayo mengine na think ni sloppy mistake zetu. However, ukiangalia bao yetu ya pili tactically inaanza qualify kama one of the best goals for the season. So hayo ndio realities ambayo naleta kesho kuface against Simba. So sisi tuko na uwezo. Rallying call kwa timu yangu, niko na wachezaji wazuri, nataka walete A game yao kesho ndio kusudi watu wa understand, kwa sababu kwa football watu wana judge kulingana na jinsi wanaona timu inatumika. So mimi nafikiria wachezaji wangu ile capacity yao kwa mechi ambayo iliyopita walitumia only 40% capacity. So wakiweza sukuma vizuri tupate hata 60% katika mechi, nadhani mtaona muundo tofauti zaidi.
Swali moja la mwisho kwa kocha David Ouma.
Coach, so tutegemea mabadiliko
Jitambulishe ni nani na unatoka wapi?
Okay, naitwa Emmanuel Sabafu, Daily News. Coach, tutegemee mabadiliko kwenye mechi yenu against Simba?
Of course, definitely mimi ni one of the courageous coaches. Hakuna kitu ya kupanic. Reality strategies good, tactics good, personnel ya wachezaji, football. Unajua football ina change. Before ulikuwa unaambiwa vile umesema, umeniuliza kuhusu mabadiliko, nataka kueleza vizuri. Kitambo mabadiliko ilikuwa mchezaji anaambiwa chukua chance. Ukipata chance yatumie vizuri. Of course nimesha learn very quick from the previous game. So football ya sasa inasema ni choices. Ni kocha ata choose personnel ambao watatusaidia kwa mechi ambao tunacheza kesho. So kwa sasa hivi tuta make choices, na ukishachukua choices zenye tutaweka kesho, ituweke nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho. Of course mnaona Simba, nimeanalyze mechi yao na Yanga, walikuwa na mechi nzuri of course. Results ya kushinda, kudraw na kupoteza, hayo ni reality ambayo ziko katika football. Lakini reality ni sasa ni jinsi ambavyo tuna progress mechi yetu, ndio kitu ambalo mimi kama kocha na emphasize sana, na that's why na concentrate sana na timu yangu, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi ambavyo nimekueleza, nili make choice ya kuweka wachezaji 6 wapya na 5 ambao nilikuwa nao, kwa sababu pia wachezaji wangu wengine wame make transfer, kwa sababu football pia ni business. Kuna sometimes kama kocha anataka nikuwe na mchezaji, lakini kulingana na mazingira no. However, wale wachezaji tumeleta kwa team ni wapya, so maybe the intensity ya ushindani ambao tuko nao hapa, kwa sababu ligi ya Tanzania ni one of the best in Africa na also ina push at 36 in the world. So ni wachezaji wangu kenye wamelearn, kwa sababu katika football tunasema football problem inasuluhishwa na mchezaji. Mimi kama kocha na plan strategy na plan tactics, sasa ni mchezaji aweze kuleta A game na alete uchezaji wake to life. So Coastal Union na kesho ni team ambalo tunataka kuona jinsi ambavyo intensity ya Simba iko, tunataka tukuwe na hiyo capacity ya kumanage, ndio kusudi tukienda katika shirikisho tayari watu wako na imani na team ambao wana face. So sisi hatutapanic, kitu muhimu tu sometimes unasema pea Kaisari yake. Sisi kama Coastal Union tulifanya kazi kwa bidii tukajipata katika hii ngao ya jamii. Swali ni Kama ingekuwa hatuchezi ngao la jamii tungekuwa tunafanya nini sasa hivi? So far bado niko proud of my team, proud of my players, proud of my management that sisi kesho tuko na fursa ya kucheza mechi nyingine ahead of shirikisho. Na kitu mimi na promise our fans, usikufe moyo mapema. Kutangulia vibaya haimaanishi season itakuwa vile. Yes, so every time vitu za change ni given. Lakini any coach in the world atakueleza hivi, after defeat we want to bounce back. This is the reality. After defeat, we want to bounce back. If it will be against Simba tomorrow, fine and well. If it's not against Simba, we have to keep on trying. But the reality is, we put our best foot forward to compete at this level. Singependa turudi nyuma. So ni sisi tutoe uvivu na tuweze kuingisha nerves katika mechi zetu ndio tuweze kusonga pale mbele.
Asante kocha. Naomba sasa ukutane na Mwenda. Naam, hayo ni maneno ama maelezo.